Kuna hasara zipi ambazo mtu atazipata ikiwa ametoa sadaka kinyume? Maana yake hujatoa sadaka katika hali ya ukamilifu. Kuna hasara gani nitaipata mimi ikiwa nimetoa sadaka katika hali ambayo sio ya ukamilifu au ya utimilifu mbele za Bwana? Tuangalie Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, anaambiwa Kaini ya kwamba Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini unamwazia mwenzako mabaya? Anamwambia ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko malangoni pako, lakini waipata kuishinda, au imekupasa kuishinda. Kitu gani hapa anamaanisha? Pointi ya kwanza ya kutokutoa sadaka kikamilifu mbele za Bwana, au dhara au changamoto unaweza kupata ikiwa haujatoa sadaka katika hali ya ukamilifu mbele za Bwana. Tatizo la kwanza ni kukosa kibali mbele za Mungu. Kaini anakosa kibali mbele za Mungu kwa kutokutoa sadaka katika hali ya ukamilifu mbele za nani? Za Bwana. Kwa hiyo hata kama Mungu amekujalia, hata kama ni kidogo, toa sadaka. Hahitaji kikubwa. Amekujalia kidogo, toa hicho kidogo. Amekujalia kikubwa, toa hicho kikubwa. Lakini pia haujapata, njoo hapa kanisani, kuna mazingira ambayo ni machafu, fanya usafi. Tenga muda wako uje ufanye usafi. Sio sadaka mbele za Bwana, ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anajua tu sadaka tu ni fedha. Sadaka ni fedha, sadaka ni fedha, lakini hamna. Sadaka ni chochote kile ambacho mtu anakitoa katika moyo ambao ni mtimilifu mbele za Bwana. Anamwambia hapa, ukifanya vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko malangoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitoa sadaka katika hali ambayo si njema mbele za Bwana, yani moyo wako umekunjamana au umempunja Mungu, amekubariki 10,000, ukutoa sadaka kamilifu, ukakimbia mahali pengine ukafanyia matumizi yako mengine, ukala vyote, manake tayari utakosa kibali mbele za Bwana. Maanake umeonyesha moyo wako sio mwaminifu au hauna uaminifu mbele za Bwana.